Na mtazamaji wetu, niko eneo lingine la Umasaini na hili ni eneo ambalo kanisa limenunua baada ya kupata fedha kutoka kwa Wasamaria wema ambao wameguswa na video iliyoweza kurushwa na channel ya NYTV. Kwa hiyo hili ni kanisa jipya ambalo linajengwa, kama unavyoona ni Wamasai wamekusanyika hapo wakihakikisha nao wanajenga sehemu yao ya kudumu ya kuabudia. Tutazungumza na mchungaji atakueleza eneo hili limepatikanaje na kipi kinaendelea katika hili kanisa. Ya, niko ndani ya kanisa ambalo liko linajengwa na hawa ni akina mama wa Masai ambao wanajenga ili kanisa kwa kutumia udongo, wanakandika. Wako wanajenga ili kanisa ambalo litakuwa likitumika kuabudia. Wako akina mama, wengine wana watoto wadogo, wengine ni watu wazima kabisa hapa wanajenga kanisa. Huu ni umoja ambao sijawahi kuona katika eneo hili la Umasaini. NYTV imefika eneo hili kuweza kukuhabarisha kile kinachoendelea katika hili eneo katika kijiji cha Mfyome, mkoa wa Iringa. Ni Wamasai, wamama Wamasai ambao wameamua kumtumikia Mungu, lakini wanashirikiana kwa pamoja kuhakikisha wanajenga kanisa lao la kudumu. Wamekuwa kiamama kwa muda wa kutosha, lakini sasa wamepata eneo la kudumu na sasa wapo wanajenga kanisa. Tutaongea na baadhi yao nao watatueleza yapi wamepitia na zipi changamoto ambazo wamezipitia mpaka wanafikia hii hatua ya kuamua kujenga wao wenyewe. Naam, niko na kina mama wa Masai ambao wameamua kujenga nyumba hii wao wenyewe. Tuongee na mama. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Naitwa Katarina
Umeshika udongo. Huu udongo ni wa nini?
ya kukandia kanisa.
Unakandia kanisa. Watazamaji wetu, tumezoea kuona kina baba ndio wajenzi, lakini leo hii Wamasai ni akina mama ndio wanaojenga kanisa. Tufahamu kulikoni. Mama, ninaona nyinyi ndio mnaojenga. Inakuwaje wanaume wajengi, nyinyi akina mama ndio mnaojenga kanisa?
Naona katika nani hii yetu ilikuwa tangia babu zao hajajenga. Tumeona sisi tumekuwa tunajenga bibi zetu, ndio maana bado na sisi umetufundisha tumejenga.
Kwa hiyo nyinyi ndio mnaojenga, wakina baba wao wajengi.
Hawajengi, labda kama akitaka msaada labda atoe hela akutafutie mtu akujengee nyumba.
Okay. Taratibu za Wamasai kwamba akina mama ndio wanaojenga na hili kanisa linajengwa na akina mama. Wamekuwa wakipata shida ya kuwa mama, lakini sasa wamepata eneo lao la kudumu, takuwa na mwabudu Mungu. Tutazungumza na mchungaji wa hili kanisa ambayo ndiye msimamizi wa hili kanisa, atatuambia na atatueleza eneo hili wamelipataje. Ubarikiwe sana mama, endelea kufanya kazi na Mungu akubariki sana. Ninaye binti hapa tena ambaye naona anafanya kazi. Ujambo binti?
Jambo shikamoo.
Malaba, unaitwa nani?
Naitwa Rotikeni.
Hongera sana, naona unafanya kazi ya ujenzi hapo.
Naitwa Rotikeni.
Lotikeni, naona unafanya kazi ya ujenzi. Shai kuifanya mbali ya hii ambayo umeifanya leo, ulishai kujenga sehemu nyingine? Wapi?
Huko Mbeya.
Mbeya. Hii kazi mmefundishwa au tu mmeona tu wazazi wenu wanafanya na nyinyi mkajifunza kutokea hapo? Jamani, ni wakina dada ambao nao wameshikamana pamoja na wazazi wao wakiendelea kufanya hii kazi ya kujenga mali hapa. Wako akina dada wengine hapa, mabinti hapa, nitakwenda kuongea nao ambao bado wanajenga, wanahakikisha kazi hii inamalizika. Habari za leo?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Njecho.
Njecho. Hongera sana.
Ashe.
Naona we ni fundi mzuri sana wa kujenga. Ulianzia wapi ujenzi?
Muda.
Muda ni kama miaka mingapi?
Miaka nyingi.
Miaka mingi sana. Kwa hiyo na nyumba yako ulijenga mwenyewe? Wala baba hajakusaidia? Hongera sana bwana. Jamani, hao ni Wamasai ambao wanajenga wao wenyewe, si kwamba wanaume ndio wanaojenga. Kwa mila zao ni kwamba akina mama ndio wanaofanya kazi ya kujenga nyumba, na hii wameamua kujenga wenyewe hii kazi ya kujenga ili kanisa ambalo mtazamaji wetu naliona katika muonekano mzuri, watakuwa wanaabudia hapa. Nimpate mzee kiongozi. Tunaye mzee wa kanisa ili ambalo linajengwa, atajitambulisha na atatueleza machache. Bwana asifiwe.
Amina.
Tukutambue kwa majina yako.
Mimi kwa majina naitwa Jeremia Msana Mjanja. Mimi ndio mzee wa kanisa maeneo haya.
Okay, wewe ndo mzee wa kanisa hili.
Ndiyo.
Kwangu mimi nimestaajabu kidogo kuona akina mama ndo wanafanya hii kazi, sijawahi kuona. Labda tueleze kwa kifupi ili anayekutazama kupitia channel yetu ya NYTV aweze kujua hizi taratibu zikoje upande wenu nyinyi wa Masai.
Ni kweli wamama ndio wanayejenga. Kama kuna mambo mazito ndio wanatuambia wababa. Kama hivi ulivyojifunza hapa.
Hii ni nyumba ya matope. Na inakuwaje labda zile nyumba ambazo zinajengwa kwa matofali, wanaweka msingi, wanachimba, wanafanya nini, na hizo zinafanywa na kina mama?
Hapana, hiyo tunaajiri wenzetu wanayejua.
Au ndo wanaofanya hizo nani hizo kazi?
Ndio wanafanya hizo kazi.
Okay, na nyumba zenu halisia za kuishi zinajengwa na kina mama?
Ndio. Kama hii wakiwa nyumbani wanajenga wakina mama na wanakandika kama hivi. Tunatumia miti.
Okay, nikupongeze sana mzee wa kanisa. Pengine mke wako naye yuko hapa?
Ndio.
Nipende kuzungumza naye nifahamu kwamba hii kazi anayoifanya anajisikiaje, kwa sababu wengi ambao wanafanya kazi ya Mungu. Watazamaji wetu, huyu ndiye mke wa mzee ambaye naye yuko katika hii kazi, yuko anafanya. Tusikie anatueleza nini juu ya huu ujenzi. Habari za leo?
Nzuri.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tukutambue kwa jina lako.
Mimi naitwa Nyalindi Yohana Fundi.
Wewe ni fundi. Kazi hii umeianza lini kuifanya? Maana naona kwamba wewe bado ni mdogo na hii kazi inahitaji watu ambao kidogo wameshiba.
Ni kweli tumeanza muda tunajenga sisi, wanatuachia tu tujenge sisi. La sasa kweli tunalemewa mara zingine, yani unajenga mvua inakunyeshea kwa sababu we mwenyewe tu huwezi kujenga. Ndio hilo tu hatuwezi kufanya sisi wenyewe.
Okay, labda pengine mzee nikuulize tena swali hapa kwamba okay, ikitokea sasa mke wako amelemewa, hauruhusiwi kumsaidia?
Tunamsaidia, namsaidia hata kwa nguvu au kwa mali, unampa mwingine anamsaidia.
Okay, kwa hiyo kuwasaidia wake zenu au kusaidia katika ujenzi si kwamba ni vibaya, inaruhusiwa.
Hapana, sio vibaya. Mnakuwa jirani. Pale anavyoshindwa wewe unajiongeza.
Okay. Jamani, hizi ni mila za Kimasai kwamba wanawake ndio wanaojenga hata zile nyumba zao za kuishi. Wanaendelea na kazi kama jinsi ambavyo unaona wanaendelea kushughulika kuhakikisha kazi hii inakamilika. Kuna mwenyekiti hapa, nitakwenda kuongea naye hapa. Habari za leo?
Salama.
Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Sadiki.
Tufahamu, tukutambue wewe ni nani katika hichi kijiji na unasimamia nini?
Katika eneo hili mimi ni balozi, pia bado ni mjumbe wa serikali ya kijiji.
Na eneo lako lina makanisa mangapi?
Kuna makanisa mawili.
Kanisa lipi na lipi?
Kuna hili la Assemblies na nani na Lutheran.
Na Lutheran. Nyinyi kama serikali mnawasaidiaje wachungaji kuhakikisha makanisa yanajengwa na watu wanamwabudu Mungu bila kubugudhiwa na mtu?
Sisi tunachokifanya kama serikali ni kuwapatia maeneo na kuwasaidia ili waweze kupata vibali ili wasiendelee kusumbuliwa na wenye maeneo.
Okay. Okay, wewe kama msimamizi hawa umewasaidiaje? Maana naona kwamba hili ni eneo jipya na hili ni kanisa jipya. Nilifika miezi mitatu iliyopita, kuna sehemu kulikuwa na kanisa dogo, lakini sasa naona kwamba hili linalojengwa ni kubwa. Umewasaidiaje kuhakikisha kwamba hili zoezi linafanyika na wanapata mahali pa kudumu pa kujenga hili kanisa?
Kilichofanyika kwa kupitia eneo hili kwamba tuliona kwamba kuna watoto wetu wanapata shida kama unavyowaona hawa kwamba chekechea kule hawafiki, shuleni kwamba kabisa hawafiki, kwamba tuna mambo mawili hapa kwamba kuweka kanisa na kuwa na chekechea kwa ajili ya watoto hawa.
Okay, kwa hiyo mna mpango wa kujenga chekechea ili kusudi watoto wasiwe wanaenda mbali.
Lengo letu ndo hilo, ila sasa uwezo wa kujenga, na ndio maana tumeamua tujenge kanisa kama la miti kwamba tuendelee kusoma ndani ya kanisa hili.
Okay, nini wito wako kwa anayekutazama kupitia channel ya NYTV? Nini wito wako kwa anayekutazama sasa? Nini kifanyike au nini mnatakiwa mfanyiwe?
Katika wito wangu niliomba kwamba kama kuna uwezekano labda watu labda tunaweza tukawapata watu ambao wanaweza katusaidia kupitia tatizo tuliokuwa nalo hili, hawa watoto wapate madarasa mawili, chekechea na darasa la kwanza.
Chekechea na darasa la kwanza. Kwa maana kwamba na watoto wa darasa la kwanza waende shule.
Yani hata kama wanaenda kwa tabu. Kwa mfano kipindi cha zile mvua kwamba watoto hawaendi kwa sababu kuna mito, kuna zile mvua, na watoto kule unaweza kukuta anaruhusiwa saa 5, wenzao bado wapo madarasani. Kuja peke yake hawezi, anaendelea kusinzia, akiwepo mvua zinamtesa, njaa pengine zinamtesa kule. Kwa hiyo tunaona kama ni tabu, na ndio maana tunawaacha kidogo mpaka wanakuwa kuwa.
Okay, mtazamaji, bado liko hitaji kama jinsi ambavyo umemsikia kiongozi wa serikali akieleza jinsi ambavyo watoto kama unavyowaona hapa wanapata shida, hawawezi kwenda shule wala hakuna nasal, ni polini, lakini lengo lao ni waweze kujenga shule ili kusudi hao watoto waweze kwenda shule. Mchungaji, nyuma yako kuna kundi kubwa na eneo hili tungetaka kufahamu ya kwamba mmelipataje, kwa sababu nilivyokuja mlikuwa katika eneo fulani hivi na niliona kanisa lilikuwa ni dogo sana, na ili ambalo linajengwa naona ni kubwa. Watazamaji wangependa kufahamu.
Kwanza nianze na kumshukuru Mungu kwa ajili yenu pia ninyi NYTV, kwa sababu kuna watu ambao Baada ya kuturusha hewani, kuna kitu ambacho kimetokea, na kitu hicho ndicho ambacho kitusababisha kuweza kununua eneo hili. Hili eneo limenunuliwa, nafikiri kwa mara ya kwanza wakati ulipokuja ulikuta tuko kwenye maeneo fulani ambapo kulikuwa na kama kazizi fulani, lakini tulishindwa hata kukaezeka kwa sababu wale wenye eneo walisema kwamba pale tupishe, tukawa hatuna namna. Lakini baada ya kuturusha kuna watu ambao walirusha hela na baadaye tukawa tumenunua hili eneo. Hili eneo lina ukubwa wa ekari moja na mpaka sasa ndo tunaanza tunafyeka, lakini kwa maandalizi ya kwanza, kwa sababu tunaelekea kwenye mvua za masika, tumeona tuanze na hiki kitu ambacho kilichopo, na kama vile ambavyo mwenyekiti wa mtaa huu anapozungumza kwamba imeonekana kwamba tuanze chekechea hapa ni kwa sababu ya mazingira hayo ambayo yamekuwa ya umbali sana, ambapo wanashindwa kufikia malengo hawa watoto wakiwa bado ni wadogo sana, kwenda huko kwenye umbali huo mrefu, kwenda sehemu moja inaitwa Kitapilimu, kijiji kinaitwa Kitapilimwa, au kwenda pale Mfyome, panakuwa kuna umbali mrefu sana. Kwa hiyo tu ni kwamba hili eneo sasa ni mali ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, ambapo ndo linamiliki kwa sasa.
Okay. Na kanisa hili nitachukua takriban waumini wangapi?
Hapa kama 30 hivi
Okay. Na sijajua kuna mchungaji anaye atakayekuwa anasimamia au wewe ndio utakuwa unasimamia hili kanisa?
kwa sasa. Mimi nitakuwa nasimamia, na wakati tunaendelea kufanya mchakato wa kuweza kupata mchungaji ili aweze kuchunga mahali hapa.
Watazamaji, kama jinsi ambavyo mmeweza kumsikia mchungaji akieleza, hili ni kanisa ambalo tayari kiwanja kimepatikana kutokana na wale ambao waliweza kuangalia clip yetu ambayo tulirusha katika channel ya NYTV, imeweza kuleta matunda na kiwanja kimepatikana. Ni kushukuru wewe mtazamaji wetu ambaye uliguswa na ukaweza kufanya kitu, na watu hao wamepata sasa sehemu ya kuabudia, hawatakuwa wanabugudhiwa na mtu yeyote. Endelea kutazama NYTV.
Olberere lalasa turiamake mayana olberere lalasa turiamake turiamake mayana turiamake turiamake mayana turiamake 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 Oyalberere lalasa turiamake mayana olberere lalasa turiamake Oyalberere lalasa turiamake mayana olberere lalasa turiamake Oyalberere la baba turiamake mayana olberere turiamake turiamake mayana turiamake turiamake mayana turiamake turiamake mayana turiamake mayana.
Na mtazamaji wetu, hiyo ni kwaya ya Umasaini wa mama wameamua kunifurahisha, wameimba vizuri sana kama jinsi ambavyo umesikia. Ukiendelea kupata uondo huu, tazama NYTV.